Kitabu cha Mathayo. Kile usichopenda kutendewa nawe usiwatendee wengine. Kama wewe hupendi kudhulumiwa, na wewe usiwadhulumu wengine. Kama wewe hupendi kuibiwa, na wewe usiwaibie wengine. Kama wewe hupendi kusemwa, kusengenywa pembeni, na wewe usimsengenye mwingine hapo, na wewe usimseme mwingine. Kama hupendi kudhulumu, kwa nini unawadhulumu wengine? Kama wewe unahitaji Mungu akusamehe, na wewe lazima usamehe. Wewe unahitaji Mungu akusamehe, lakini wewe wenzako huku umewashikilia toka mwaka 2015 huko, mtu bado umeweka moyoni, yaani huyu simsamehe jamaa, atajijua jamaa, simsamehe. Mungu, wewe unahitaji Mungu yeye akusamehe. Mungu nisamehe, tena unaenda Baba nisamehe. Wewe kuna mtu umemshika kuanzia mwaka 2020 huko, umemshika tu, umemng'ang'ania, yaani mimi simsamehe jamaa. Hey, na hiyo jamaa watu wanaipenda. Sisamehe, sisamehe jamaa, sisamehe yule, hapana. Yaani msiambie chochote, mimi yule simsamehe. Wewe Mungu akusamehe. Kila usichopenda kutendewa na watu, nawe usiwatendee wengine. Kile usichopenda kufanyiwa, na wewe usiwafanyie wengine. Kile usichopenda kutendewa, nawe usiwatendee wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usichopenda kutendewa, na usiwatendee wengine. Kafikiria haya maandiko haya. Maandiko haya manne haya, nimefikisha andiko la 4. Haya manne, nenda kayasome. Kitabu cha Mathayo 5, sura ya 5 mpaka sura ya 6. Utaona haya maandiko ambayo nimekutajia. Nenda ukayatafakari, nenda ukayafikirie. Bwana Yesu asifiwe.